Kupotelea Jangwani na Daktari Jim Richards. Ingawa Wakristo wengi leo labda hawajapotea kamwe katika jangwa halisi, wengi wetu wanapambana na ugonjwa wa kudumu wa kimwili, matatizo ya kifedha au utumwa wa dhambi fulani inayowasumbua. Huenda unajua maana ya kupoteza hamu ya moyo wako, lengo lako, nchi yako ya ahadi inaweza kuonekana isiloweza kufikiwa, kama vile Kanaani ilivyoonekana kwa wana wa Israeli. Kama wana wa Israeli tumetoroka kutoka utumwani. Tulipomkubali Yesu, tuliwekwa uhuru kutoka katika utumwa wa dhambi na utu wetu wa kale. Lakini kama wana wa Israeli, wengi wetu wanaonekana kutokuwa na uwezo wa kuishi maisha tele. Ni jambo moja kuwekwa huru kutoka katika utumwa, na ni jambo lingine kabisa kuwa huru vya kutosha kutoka katika njia yetu ya zamani ya kufikiri ili kuweza kuingia katika nchi ya ahadi. Kama wana wa Israeli kabla yetu, mara nyingi tunachukua kuishi jangwani kwa sababu hatuamini Mungu anaweza kutuongoza katika nchi ya ahadi. Zaburi 78 mstari wa 41 inatupa ufahamu fulani juu ya mawazo ya jangwani. Naam, walirudi nyuma na kumjaribu Mungu. Walikataa kuamini kuwa ahadi ilikuwa kwao. Hawakuamini kwamba Mungu alikuwa na uwezo wa kuwapa maisha tele. Kwa kuwa hawakuamini ahadi hiyo, hawakuweza kuipokea. Mtunga Zaburi anaendelea kusema, walimpa mtakatifu wa Israeli. Biblia inaposema walimjaribu Mungu, inamaanisha waliweka Mungu kwenye majaribu badala ya kuamini ahadi zake na kujaribu neno lake ili kuona kama lingefanya kazi. Walimpeleka mahakamani kana kwamba katika mahakama ya sheria. Hawakuamini kwamba Mungu alikuwa na uwezo wa kutimiza ahadi zake. Walimjaribu na kumpata na hatia ya kusema uongo. Kwa kuwa hawakuamini ahadi za Mungu, hawakutii neno lake. Matokeo yake walijikuta wakitangatanga porini. Wana wa Israeli waliona miujiza mikubwa ikifanywa kwa niaba yao katika nchi ya Misri. Walishuhudia mapigo dhidi ya Wamisri, waliona sehemu ya bahari ya Shamu, walikula mana kutoka mbinguni kila siku. Walikuwa na ufahamu wa kiakili kwamba Mungu anaweza kufanya lolote, lakini walipoona majitu ambao walikuwa adui zao katika nchi ya Kanaani, hawakuweza kuamini kwamba Mungu angeweza kuwapa ushindi juu ya hali zao. Kama wana wa Israeli, tunampa kisogo Mungu na kumwekea mikono mtakatifu wa Israeli, kwa maana sisi tuliharibiwa Injili kama vile nao wao kama vile wao. Waibrania 4 sura ya 2. Kama Waisraeli tunatazama ukubwa wa adui aliyeshikilia urithi wetu na tunajiona kuwa hatufai. Tunaweka mipaka ya Mungu kwa njia sawa na wana wa Israeli. Tunasema, lo, najua Mungu anaweza kufanya lolote, lakini hatuna hakika kwamba atafanya katika maisha yetu na katika hali zetu. Inawezekana kuokolewa, kuitwa na kuchaguliwa na Mungu, lakini kama wana wa Israeli kuishi na kufa bila kuingia katika urithi wako ulioadhiniwa. Inawezekana kwa matembezi yako yote ya Kristo kuwa ya kustaajabu na kuyumba-yumba, majaribu na majaribu, bila kujua hasa ulipo au unapoenda. Hata hivyo, Yesu alikuja kutuweka huru kutokana na mambo haya. Basi kwa nini ni vigumu sana kwetu kushika uhuru huo?
Ninaamini ni kwa sababu tumefundishwa kuwekea Mungu vikwazo visivyo vya kikabila katika maeneo kama vile uponyaji, ufanisi, ukombozi na kuishi katika ushindi. Text 8. Kuna wengi leo ambao wanaamini kwamba uzoefu wa nyika ni sehemu ya kawaida ya maisha ya Kristo. Wengine hata wamekubali kuwa ni lazima kwa ukuzi wa Ukristo kwa sababu ya mawazo yasiyo ya kimaandiko ya fumbo. Tunahisi jangwa kwa namna fulani limewekwa na Mungu. Tunaweka mipaka ya kile ambacho Mungu anaweza kufanya katika maisha yetu. Je, Mungu alipopanga uzoefu wa jangwani kuwatakasa watu wake? Sidhani hivyo. Mungu alipowaita wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri, haukuwa na mpango wake kuwafanya watangatange jangwani kwa muda wa miaka 40. Alikusudia kizazi hicho cha watu wake kupokea mara moja urithi wao wa ahadi, na bado kizazi hicho chote kilikufa bila kukiona. Ni nini kiliendelea vibaya? Sababu ambayo kizazi hicho cha wana wa Israeli hawakupokea ahadi inapotika wazi katika Waibrania sura ya 3 mstari wa 19. Basi twawaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Waibrania 11 mstari wa 6 inasema, bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Aina hii ya imani ya Biblia inaamini kwamba yeye ndiye mthawabisaji wa wale wamtafutao. Waibrania 11:6. Hawakuamini kwamba Mungu angeshika neno lake, na ilikuwa ni kutokuamini kwao. Si nia ya Mungu kuwatakasa ndio kulikuweko nje ya nchi ya ahadi. Waibrania 11 mstari wa 13 inasema kwamba wanaume na wanawake wa imani iliziona ahadi za Mungu, waliziona ahadi kwa mbali. Hivyo ndivyo hasa Wakristo wengi leo wanaona ahadi mbali. Wanakubali kwamba ahadi hizo ni za kweli, lakini wanaziona kuwa zimekusudiwa kwa wakati ujao ulio mbali. Mwandishi wa Ibrania alionya kanisa kuhusu hitaji la kuingia katika ahadi za Mungu. Waibrania 4 mstari wa 1. Imesalia raha ya watu na Mungu, basi na tufanye bidii kuingia katika raha hiyo. Waibrania 4 mstari wa 9 mpaka mstari wa 11. Tunapaswa kutamani kuingia katika uzima huo tele, si kwa kuchochewa na pupa, bali ni kwa sababu ni agizo la Biblia. Tumeariwa kuingia ndani. Musa alitambua kwamba ikiwa wana wa Israeli hawakuingia katika nchi kama Mungu alivyoahidi, mataifa ya mataifa yaliyowazunguka yangesema kwamba Mungu hakulishika neno lake au kwamba hakuwa na uwezo wa kuwakomboa watu wake. Vivyo hivyo, ulimwengu leo unatazama kanisa ambalo linashindwa kuingia katika uzima tele na kuhitimisha kwa siri kwamba imani haifanyi kazi au Mungu hawezi. Mwandishi wa kitabu cha Waibrania anatuonya vikali. Basi ikiwa imekwisha kubaki ahadi yetu ya kuingia katika pumziko lake, mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Waibrania 4 mstari wa 1. Mengine yaliyozungumzwa katika Agano la Kale yalikuwa ni nchi ya Kanaani ikitiririka kwa maziwa na asali, lakini pumziko hili lilikuwa ni mfano tu wa pumziko ambalo Mungu analo kwa waamini wa Agano Jipya. Pumziko letu ni uzima tele ambayo Yesu alituahidi. Yohana 10:10. Pumziko hili la Agano Jipya ni zaidi ya wokovu. Wana wa Israeli walikuwa tayari wameokolewa kutoka Utumwani Misri. Tunapomkubali Kristo tunaokolewa kutoka katika utumwa wa dhambi. Lengo letu sasa lazima liwe kuingia katika urithi wetu, nchi ya ahadi ya uzima tele ambayo Yesu alikufa ili tupate sisi.